Haleluya. Nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Haleluya. Tumeanza jana, wote tunalifahamu somo letu la semina ni nafasi na matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Lakini jana tumeanza na kuangalia nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema Roho Mtakatifu anapokuwa amepata nafasi anaweza anza tawala. Amen. Tukisoma, kabla tujaendelea, tusome Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 ambako ndio mstari wetu wa kusimamia katika semina yetu.
Tutasimama wote.
Tasimama.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema,
Ndio.
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nitarudia Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio.
Amen.
Amen. Tutakaa. Yesu yupo na wanafunzi wake. Kisoma kwenye 16 Yohana, anazidi kuongea nao. Yule msaidizi Roho hawezi kuja nikiwa bado ningali pamoja na nyinyi. Yanipasa kuondoka, inanibidi kuondoka ili aje. Nikiondoka mimi nitamtuma huyo Roho, na akija atawawezesha ninyi. Kwenye Matendo ya Mitume anasema, na yule Roho akiisha kuwajilia ninyi kwa nguvu, ninyi mtapokea sasa nguvu mpya na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Ninyi mtakuwa mashahidi wangu mimi. Nini Yesu anazungumza na wanafunzi wake? Nini Yesu analenga kwa kanisa? Habari hizi zinazungumzwa kwa ajili ya mitume. Mitume wamepita, lakini leo kanisa, mtume ambaye anazungumziwa leo inawezekana ni wewe ambao umekaa hapo. Kanisa ambalo linazungumziwa leo ni wewe ambaye umefika hapa jioni hii ya leo. Na anasema mtakuwa mashahidi wangu mimi Jerusalem, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni kama tunavyoweza kusema mtakuwa mashahidi Tanzania, Dar es Salaam, na kama ulitokea kijijini kwenu ni Moshi, wanakuambia na Moshi, isitoshe Moshi, nje ya Tanzania na hata ulimwenguni pote. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaona kwamba yule Roho Mtakatifu kwa wanafunzi akishashuka juu yao, kuna vitu ambavyo ni lazima wavifanye. Hata kanisa, Roho Mtakatifu anapokuwa ametulia juu ya kanisa, kuna jinsi kanisa linatakiwa kuenda. Kuna jinsi, unajua kanisa, kinachoacha kanisa lipoteze ile misingi ya kwanza ni kwa sababu kanisa limekataa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu kanisa halimtafuti Roho Mtakatifu. Kanisa litakapofika kwa kiwango cha kutafuta Roho Mtakatifu, ndio siku vita vya shetani vitanyamaza juu ya kanisa. Ndio siku vita vya shetani vitaondoka juu Ya kanisa. Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukawa tunaona Roho Mtakatifu anatengenezwa ili apate nafasi kwa mitume. Kwa nini apate nafasi kwa mitume? Kwa sababu huyu Roho akishapata nafasi, kama nilivyokwisha kusema, anaanza na jambo la kuongoza, anaanza jambo la kuumba. Roho akipata nafasi anahusika katika kuumba. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 1:2, Biblia inasema hivi: na Roho alikuwa akitulia juu ya uso wa maji, giza limetanda. Ni kwamba Roho alipata nafasi ya kutulia juu ya uso wa maji. Roho hakunyimwa nafasi, na juu ya uso wa maji palikuwa na giza kubwa, lakini pamoja na giza kubwa ukimya ulikuwa umetawala juu ya uso wa maji. Roho akapata nafasi ya kutulia. Nisomee hapa mtumishi wa Mungu, Mwanzo 1:2. Ni kwamba Roho anahusika pia katika uumbaji anapokuwa amepata nafasi.
Mwanzo 1:2 anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena mtupu,
Anasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa maji.
na hilo giza lilikuwa juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba huyu Roho alipata nafasi ya kutulia juu ya uso wa maji. Lakini sikia, anasema dunia ilikuwa ni ukiwa mtupu. Na maana juu ya dunia hakuna chochote. Nisikie ndugu yangu katika Kristo ambaye Roho Mtakatifu amekufikisha hapa leo. Ni kwamba duniani palikuwa hapana chochote kinachopendeza. Dunia ilikuwa haina umbo. Dunia ilikuwa haitamaniki. Dunia ilikuwa hata mwanadamu alikuwa hawezi kukaa juu ya dunia. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni ukiwa mtupu. Giza limetawala. Vifaa vya umeme havipo. Taa kama hizi zinazowaka hapa hazipo. Lakini Roho akapata nafasi ya kutulia juu ya uso wa maji. Angalia kitu kilichotokea baada ya Roho kupata nafasi. Roho akipata nafasi, kuna vitu lazima vitatokea. Roho akipata nafasi kwenye maisha yako, lazima pawe na mambo ambayo yatatokea. Mstari wa 3 anasemaje hapo? Nitomba uwe haraka sana.
Mwanzo 1 mstari wa 3 anasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Anasemaje? Mungu akasema sasa iwe nuru, na nuru ikatokea.
Mstari wa 4 anasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Anasemaje?
Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5 anasema, Amen.
Amen. Achia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sisi kama kanisa tunaangalia kwa hiyo katika uumbaji wa Mungu, lakini ili yule Roho ahusike, lazima Roho apate nafasi. Kama somo letu kuu katika semina inavyotuambia, nafasi na matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Je, wewe ni kanisa? Na jana tukawa tumeanza na kipengele kinachosema nafasi ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tunaona dunia haitamaniki, dunia haina umbo, dunia ni giza kubwa, lakini huyo Roho amepata nafasi ya kutawala juu ya dunia, ya kutulia juu ya dunia. Angalia, Roho anatulia juu ya dunia, lakini dunia haina umbo, dunia haitamaniki. Unajua kanisa, kinachofanya kanisa ipoteze nguvu ni kwa sababu Roho hana nafasi. Tukifika nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yetu, Vitu Roho atakuwa akivibadilisha. Kuna mambo Roho atakuwa akienda akiyashughulikia. Kuna vitu ambavyo havitatokea katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaona Biblia inatuambia hivi, sehemu ambapo palikuwa hapana umbo, palikuwa ni ukiwa mtupu, yule Roho aliposhuka na akapata nafasi, uumbaji unatokea, nuru inatengwa na giza linatengwa. Ndipo Mungu akasema nuru iwe na giza liwe. Akasema na nuru hii itakuwa mchana na giza litakuwa usiku, kwa sababu ya yule Roho aliyetulia juu ya dunia. Haleluya. So kanisa, kuna muda kanisa linabaki kwa kipindi cha kulalamika, kipindi cha makelele, kipindi cha mpito. Msimu wa mapito unapita juu ya kanisa. Kanisa kama linahitaji tena lipate umbo, kama kanisa linahitaji kupata umbo, lipatie Roho Mtakatifu nafasi. Huyo Roho atakapotulia juu ya kanisa. Na hivi kanisa naozungumzia jioni hii ya leo si jengo hili tunaloabudia, ni wewe ambaye Roho Mtakatifu amekusogeza mahali hapa jioni ya leo. Kama wewe ndani yako palikuwa na ukiwa, kama wewe mbali yako ulikuwa huna umbo, maisha yako hayana umbo, maisha ya wokovu yamepoteza shepu, Roho atakapopata nafasi, naona uumbaji mpya utapita tena katika maisha yako. Maana Biblia inasema yule Roho ni wa jana, leo, kesho na hata milele. Ukisoma Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, wale wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho, kwa sababu yeye ni roho. Tunapozungumzia roho tunamuona moja kwa moja Mungu. Haleluya. Maana anasema yeye Mungu ni roho. Ina maana Mungu unapohitaji kwanza afanye jambo lolote katika maisha, lazima uruhusu roho wake apate nafasi katika maisha yako. Ina maana bila hata dunia kuumbwa, bila hata dunia kutengenezwa vizuri, ilibidi roho ashuke juu ya dunia, na akishapata nafasi ndipo uumbaji utatawala. Kwa hiyo wewe kama kanisa unaweza ukachoka kuzunguka kwa watumishi wenye upako, kuzunguka kwa watumishi wenye majina makubwa, lakini usimupe roho nafasi, maisha yako yatabaki yale yale. Lazima ufike kwa kiwango cha kumpa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako. Siku Roho atapata nafasi katika maisha yako, ndio siku kila maono uliokuwa nayo yatatimia, ndio siku kila hitaji ulionalo litatokea. Lakini nje ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi, tunadanganyana bure na tunapoteza muda bure. Utakutana na watumishi wenye upako, hautaona hata upako wewe, kwa sababu hata wale watumishi wenyewe wanafanya vile wanavyofanya kwa nguvu na kwa ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa nini watu wamekuwa wenye vilio sana? Haleluya. Unajua watu wamechukua nafasi ya kutafuta vitu vingi kwenye maisha yao, wameshindwa kumtafuta Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Unajua ukiona mtu kuna mahitaji, unajua kuna muda mwingine ukiona una maombi ambayo yamekosa majibu, tafuta Roho Mtakatifu, umpe nafasi. Akiingia tu, tukasema kwamba kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 1, Samueli wa kwanza 19 mstari wa 18, Daudi alishindana sana na akajaribu kumkimbia Sauli. Haleluya. Akajaribu kujiponya na mikono ya Sauli. Haleluya. Siku Daudi alipokimbilia Rama, Nabothi kwa Samuel, wakaingia kwenye chumba cha maombi, wakaanza kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa namna nyingine walimpa nafasi Roho Mtakatifu. Daudi akampa Roho Mtakatifu nafasi, ndio siku vita vyake na Samuel vilikomeshwa. Ukimpa Roho Mtakatifu nafasi, ndio siku vita ulivyo navyo vitakomeshwa. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapopata nafasi anahusika katika vita vyetu.
Warumi anasema hatujui kuomba kama ipasavyo, lakini yule Roho anayefanya nini? Haleluya! Anayetusaidia katika kuugua, anatusaidia. Ukimpa yule Roho nafasi, ataona na vita ambavyo ulikuwa hauvioni, ataona mashambulizi ambayo ulikuwa huyaoni, ataona adui. Unajua watu unawajua kuwa ni wabaya, yawezekana sio wabaya. Watu unaowajua kuwa ni wema, yawezekana ndio wabaya wako. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu unapompa nafasi, anaangalia hata wale ambao kwa macho yako ya mwili na nyama huwezi kuwaona, yeye anawaona na anaanza pigana nao. Na maandiko anasema atageuza moyo wa jiwe kuwa moyo wa nyama. Kwa nini kwenye familia tumekuwa watu wenye vita sana? Unajikuta familia yako ni familia yenye vita, familia ambayo imepoteza upendo. Chunguza vizuri familia hii, Roho Mtakatifu hana nafasi. Hana nafasi ya Roho Mtakatifu, haipo. Haipo. Kwa hiyo Daudi, sikia, kama Daudi alikuwa anamkimbia Sauli, ni kwamba alikuwa anajiponya kwa Sauli ili apate amani, ili apate usalama. Lakini haikuwezekana. Kila alipokuwa anajiponya kwenye mikono ya Sauli, Sauli alikuwa anamfuatilia na anampata. Kuna vitu unavihitaji katika maisha yako. Unajua Roho Mtakatifu hahusiki tu katika ulimwengu wa roho, anahusika hata kujibu mahitaji ya mwili. Hata kujibu mahitaji ya mwili. Tuongee vizuri, twende sawa sawa, tusidanganyane. Haleluya. Daudi kukimbia Sauli alikuwa na hitaji, ilikuwa ni hitaji la kimwili. Mnanielewa hapo? Alikuwa anauponya uhai, ikashindikana. Siku aliyompa Roho Mtakatifu nafasi pale Rama, Nabothi anasema Sauli alipokuja, Roho alienda shughulikana nani? Na Sauli. Sauli akajikuta anatabiri tena, alikuwa anatabiri uchi mbele ya nani? Ya Daudi. Sikia, Roho Mtakatifu anapopata nafasi, kitu cha kwanza anachokifanya, anabadilisha destination ya adui. Kama kwenye akili ya adui kulikuwa kuna mipango ya kukua, anageuza huo mpango wa kukua, anaweka mpango wa kauli nzuri kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana siku nampa Roho Mtakatifu nafasi, ndio siku utakutana watu waliokuwa wabaya wako. Utakapoinuliwa ataanza sema tulikuwa tunakuombea, ijapokuwa hakuwa wanakuombea, walikuwa na roho mbaya kwa ajili yako. Yaani wakati tunaendelea na SM, nasikia uchungu, nasikia hasira ya kiroho, namwambia Mungu, naomba kanisa uwape ufahamu na uwezo wa kuelewa Roho Mtakatifu. Ukisha kuelewa Roho Mtakatifu hautasumbuka. Najua tunashindana na dhambi sana. Ukitaka kushindana na dhambi, mkaribishe Roho Mtakatifu, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Ukimpa Roho Mtakatifu nafasi, roho ya kukosea haitakaa ndani yako kamwe. Roho, ukimpokea Roho Mtakatifu. Yeah. Wengi wanafikiria, unaweza ukasimama hapo ukasema rishantara baba, bado hujampa Roho Mtakatifu. Naomba Mungu anisaidie nieleweke hapo. Haleluya. Isaya anasemaje? Na wale watakuja watamwambia, Bwana, tulitabiri kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, watu wakapona, tukafukuza mapepo, tulikuwa tukiimba, watu wanabarikiwa. Watakuwa wanajibiwa, ondokeni, sikuwajua tangu misingi ya dunia, mlifanya haya kwa tamaa. Ngoja nikufungue kitu. Kujazwa na kunena kwa lugha ni faida ya unaifurahisha nafsi yako wewe mwenyewe.
Anawaandaa mitume, anaandaa mitume ili Roho atakapokuja apate nafasi ndani yao. Anasema na kisha kuwajilia mtakuwa mashahidi wangu, na kila jambo mtakalotaka kulifanya atafanya nini? Utu wetu wa ndani ukiwa safi, hata utu wa nje ukichakaa, utangari ule wa ndani utang'arisha wa nje. Hata wewe umezaliwa ukijionaga kwenye kioo, sura yako hainyooki kama unavyoonaga wengine. Wewe tafuta roho ang'arishe ndani, utapata ndoa tofauti. Utapambana kutafuta vitu vya ajabu, utaweka kama makeup, utaota ukurutu kwenye sura. Utaota ukurutu kwenye sura. Ndoa nyingi zina shida. Fanya mahesabu, ndoa za mwaka 1970 unakuja mpaka 2000. Ukifanya mahesabu kwa mwaka, nafikiri Tanzania nzima ulikuwa unaweza kukutana na ndoa 5 ndio zimevunjika. Sasa hesabu 2015 mpaka 2022, tufanye tu 2021 mpaka 2022, ndoa ngapi zimevunjika? Watu wamechagua kama wao, hawampi Roho Mtakatifu nafasi. Alafu watu wanaona tu huyu ananifaa, huyu tuna we, mpe Roho Mtakatifu nafasi katika kuchagua. Unajua, ukianza ona kwa macho unaona huyu ananipendeza, wewe utachagua na paka. Paka unaondoka nao kabisa, unaingia nao kwenye shela pimbi, fika honeymoon, utaona paka vizuri, paka atatoa kucha. Afadhali ningebaki kama nilivyokuwa, wakunifanya niwe tena binti, nisingekuja kwa wewe. Umekoma, hauchagua katika roho. Kumbuka, ukifanya maamuzi mazuri ni faida yako ya kesho. Ukifanya maamuzi vibaya ni hasara yako ya kesho. Maamuzi unayoyafanya leo ni matokeo yako ya kesho. Ukiamua vibaya leo, kesho utapata msosi. Unajua kuna muda mwingine roho, watu wanaweza wakakushauri fanya 1 2 3, sikiliza na wewe Roho Mtakatifu. Kwa nini nikawa namuuliza Mungu usiku wakati nimepumzika, nikawa najaribu kutafakari, Mungu, hivi nini itaondoa shida katika kanisa? Hivi nini itaponya kanisa? Jambo gani tutafanya ili kanisa liwe na amani? Mungu akawa ananiambia kwenye mioyo ya watu nimekosa na nafasi. Siku kanisa litanipa nafasi, ndio siku kanisa litaishi ahadi zao. Kwa jina la Yesu nakemea pepo na toka hapa, kesho tena utaanguka pepo. Wewe umempa Roho Mtakatifu nafasi. Roho akiingia, unajua kuna muda mwingine Roho Mtakatifu akipata nafasi, mchungaji hatapata tabu ya kukemea pepo. Yesu anapoingia Gerasi, yule kijana aliyekuwa amefungwa kamba alianguka chini. Ni kwa nguvu iliyomo ndani ya Yesu ilimtisha yule kijana mwenye pepo. Kabla Yesu hajaongea lolote, ina maana Yesu ndani yako mapepo yanaondoka, hatujakemea. Roho Mtakatifu ndani yako shida inaachia, hatujafanya lolote. Namwomba Mungu Roho apate nafasi ndani yetu. Tuwe tunafika hapa tumekuja kumwabudu. Maana si Roho akikaa ndani yetu anaangalia nini tunahitaji. Anaangalia mahitaji yetu ni nini. Unataka ufanye nini mwaka huu? Kuna sehemu tutafika. Kuna sehemu tutafika utaelewa vizuri. Kuna vitu tutaanza viongelea kesho. Haleluya. Utaona kwamba Yesu huyu Roho Mtakatifu anajua kile Utakachokifanya miaka 5 iliyopo mbele, wewe hujakifikiria, lakini Roho anakifahamu. Sasa tutakapofika kwa kiwango hicho, maana kesho tunaanza na tunaanza kwenye hiyo kipengele, kwa utakuwa kumbe hitaji kubwa katika maisha yangu ninamhitaji Roho Mtakatifu apate nafasi. Afusikia aliwaambia atawaongoza kwa kila jambo mtakalo lifanya na mtakalo. Ina maana Roho akipata nafasi anachungulia kesho yako. Kama kesho kuna shida, kama kesho utakutana na jambo lolote baya, Roho anaanza kukuongoza jinsi ile kesho ikifika umeshakwepa hilo tatizo. Watu tunakutana na majanga kila siku kwa sababu hatujampa Roho nafasi. Tumpe Roho nafasi ili aongoze maisha yetu. Daudi anaanza omba Bwana amuongoze, niongoze katika njia zako. Na unapomwambia Bwana unajua kuna watu wanakuwa kama wanamtania Mungu. Unajua kuna watu wameshajiona masuperstar mbele ya Mungu, anamkamata Mungu kama mjomba yake, kama kakake amezaliwa tumbo moja. Acha hiyo biashara. Mungu sio mjomba wako, Mungu sio shangazi, Mungu sio baba yako. Mungu ni baba pale unapompa nafasi atawale maisha yako. Somea hapo.
Tasoma Zaburi 5:8 inasema, Bwana uniongoze kwa haki yako,
Bwana uniongoze kwa haki yako,
kwa sababu yao wanaoniotea.
kwa sababu yao wanaoniotea.
Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu.
Sawazisha njia yako mbele ya uso wangu.
Amen.
Haleluya. Aliwaambia hivi, atawaongoza ni kwamba hata mapito yakija, huyo Roho atakuwa akiwawezesha, huyo Roho atakuwa akiwainua. Kwa Daudi yeye hakuna kitu kingine anachokihitaji, anahitaji Bwana amuongoze. Na huyu Mungu ni Roho, kumbuka, na hawezi kumpata bila kukaa rohoni. Sasa ili Bwana kuongoze inahitaji nini? Unahitaji umpe nafasi peke yake. Ili uumbaji ufanyike, Roho alipata nafasi. Na Biblia inasema palikuwa pana kimya. Sasa mioyo ya Wakristo imejawa na kelele. Unajua kuna mtu hapa tukimgeuza mchungaji leo akae hapa Jumatano asikilize watu watatu, kichwa kitamuuma. Mioyo ya watu imejawa makelele. Kelele. Dunia ilikuwa ni tupu, lakini ilikuwa imetulia. Kimya imetawala. Giza lipo, haina umbo, ukimya upo. Roho alipofika akakutana kuna kimya, naye akatulia. Unahitaji ukimya ndani yako, unahitaji kutulia mbele ya Bwana ili Roho Mtakatifu atakaposhuka akutane ndani yako, hapana makelele. Akikuta hakuna makelele, ataanza fanya uumbaji. Vitu ambavyo havipo vitatokea. Unajua, tuelewe hivi, kufufua na kuumba ni vitu viwili tofauti. Kufufua na kuumba ni vitu viwili. Mtu anapofufuka ni kwamba alikuwepo akaumwa ama akakutana na jambo baya likampelekea kupoteza uhai akafa, ndo amefufuka. Lakini kuumba ni kitu ambacho hakikuwepo. Yaani kuumba ni jambo ambalo halikuwepo, sasa linatengenezwa, linaonekana na halikuwepo. Ni kwamba yule Roho akikaa ndani yetu, akipata nafasi, kuna vitu ambavyo tulikuwa tustahili kuviishi vitaumbika na tutaviishi. Kuna maisha ambayo ulikuwa ustahili kuyaishi, Roho akikaa ndani yako ataumba, atatengeneza. Utajishangaa Kuabudu katika roho. Familia nzima wanalewa, wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Utajikuta wewe bangi imekuwa mbali na wewe, uzinzi umekuwa mbali na wewe, ukahaba, kwa sababu Roho amepata nafasi. Mimi najiuliza sana, nasema hata kwa watumishi. Mtumishi unaweza kuwa mtumishi ukahubiri na hujampa Roho Mtakatifu nafasi. Yule Roho akikaa ndani yako hata ruhusu ukosee wewe. Hivi Roho akikaa ndani yangu nitamsema Gibson, nitamchukia Gibson? Na Yesu aliwaambia ataongoza katika haki, ataongoza katika kweli. Kwa nini kanisani pametokea umbea? Kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi. Emmanuel Hosana Church tunamwalika Roho Mtakatifu liwe kanisa ambalo halina makelele, kanisa ambalo halina matabaka, kanisa ambalo halina ushindani. Sasa hivi ukitaka skendo nenda kanisani. Why? Hebu jiulize. Piga picha. Je, mimi nimempa Roho Mtakatifu nafasi? Kisha urudi, je, Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu nitakuwa na hiki kinyongo, nitakuwa na hii chuki, nitakuwa na ubaguzi na ukuaga nao every day? Jiulize, tathmini, je, Roho Mtakatifu amepata nafasi?
Haleluya.
Na kisha ukishaona sasa Roho Mtakatifu kama amepata nafasi ama hajapata nafasi, sasa uangalie maisha unayoyaishi. Kwa nini sasa niteseke? Yawezekana mwenyewe nimekuwa chanzo cha matatizo nilionayo. Afu kisha kuta kwamba wewe umekuwa chanzo, mwambie Mungu akusamehe. Mchungaji, sijui nimekosea wapi. Je, Roho Mtakatifu amepata nafasi? Haleluya. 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 Roho amepata nafasi. Kuna wengine wanatudanganya wamejazwa kwa roho. Sio roho, ni roho wa mihemuko. Hivi mimi nikijazwa kwa roho nina nafasi ya kugombana na wewe? Daudi alipotambua, alipokuwa Rama pale Naboth, aliongeza kumkimbia Sauli. Sauli aliendelea kumfuatilia, roho akageuka yeye. Sauli anakuja hivi na roho naye anamfuata hivi. Tuangalie, jana nimesema hivi, toka mwanzo kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo sijaona mtu aliyeshindana na Mungu akabaki salama. Kwa wewe roho akipata nafasi atakayeinuka kushindana na wewe, sidhani kama atabaki salama. Maana yule roho akipata nafasi, ukitembea ni roho anayetembea, ukitembea roho yuko anatembea ndani yako. Sehemu kikaa roho anakaa hapo hapo. Na Yohana anasema hivi, Baba, Mwana na Roho wakikaa, wakifanya makao kwako, utapungukiwa na nini? Nani atashindana na wewe? Ni kwamba roho akipata nafasi, Baba yupo, Mwana yupo na Roho pia yupo. Sasa wewe tembea, utapita katikati ya wachawi, upo salama. Utapita katikati ya sheria za familia, upo salama. Utapita katikati ya laana, upo salama. Sasa wewe ukitembea, si ni Roho anatembea. Wewe kwa jinsi ya kimwili utaona, lakini kwa jinsi ya Roho unatembea. Kona wewe. Si umempa nafasi? Ukitembea watu watakuona ni mtu mmoja wa ovyo ovyo, kumbe una magiants, ma bodyguards, spiritual bodyguards wanatembea pamoja na wewe. Mchawi akitokea hawaona, lakini waishasukumwa. Ndoto mchafu zikitokea zinapeperushwa kwa sababu yupo Roho. Ndipo Zaburi anasema, na katika kulala kwangu nitalala salama, kwa sababu yule Roho amepata nafasi ndani yangu.
Hapa kidogo. Unajua watu wengi wameteseka kwa sheria za familia. Watu wengi, kuna watu wanaishi lakini sheria zimewakamata. Kuna mtu anaweza akafanya dhambi, ukamuuliza kwa nini unafanyaga hii dhambi? Sijui. Na hajui kwa nini anaanguka kwenye dhambi kila siku. Kumbe ni sheria ya dhambi imeshakaa kwenye maisha yake. Sheria ya ukoo haimruhusu atoke. Nichukuliwa Galatia hapo 5:18. Nataka ufike kwa kiwango cha kutambua mzigo unaobeba unawezaje kuondoka kwenye maisha yako.
Galatia 5:18 inasema,
Inasemaje?
lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Lakini nisikie vizuri, nisikie vizuri. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Shangilia Bwana. Ni kwamba Roho anapopata nafasi ya kuongoza maisha yetu, sheria iwe sheria ya familia, iwe sheria ya kipepo. Unajua ni kwamba Warumi wa Galatia hawa kuna sheria ilikuwa inafanya nini? Inatawala juu yao. Sasa Paulo anajaribu kutoa hii message juu ya waelewe kwamba Roho akisimama, Roho ni zaidi ya hiyo sheria. Sheria inawasumbua itaanguka chini. Sheria inayotawala maisha yao haitatawala. Ni kwamba hata kanisa tukitaka sheria ya aina yoyote inayotesa maisha yetu iondoke, ni kumpa Roho nafasi atuongoze. Kuna watu wanateseka, wana mizigo wamebeba hapa, ni kwa ajili ya sheria za ukoo wao. Wengine wameshindwa hata kuolewa. Siku moja niliwahi fundisha hapa nikasema hivi, mtu anapoolewa sio sura inayoolewa, mtu anayeolewa yupo ndani, sio hapa panapo anayeolewa yupo. Nikasema hivi, ingelikuwa nje ndiko kunakoelewa, kama mabinti warembo hawajuzi barabarani. Kuna mtu unakutana yupo kwenye ndoa ya kifahari, ukiona hapa nje ni kama kanga, kumbe ndani ni mrembo zaidi ya nje. Mtu anapopata kazi sio hapa panapopata kazi. Kama unafikiria ni uangalia bosi wako anayekuongoza ni mtu mmoja hivi yuko kwa namna fulani fulani. Kwa yule mtu anayepata kazi ni yule wa ndani. Hebu najaribu kuongea hivi ili uelewe. Najaribu kuongea hivi ili nielewe. Tupo kwenye semina ya Pentecost. Unajua ukweli. Sikia, Wakorinto, Paulo anasemaje na Wakorinto? Pale kwenye utu wetu wa ndani ukiwa safi, hata utu wa nje ukichakaa, utangari ule wa ndani utangarisha wa nje. Kwa hata wewe umezaliwa ukijionaga kwenye kioo, sura yako hainyooki kama unavyoonaga wengine. Wewe tafuta roho ang'arishe ndani, utapata ndoa tofauti. Utapambana kutafuta vitu vya ajabu, utaweka kama makeup, utaota ukurutu kwenye sura. Mnachoka, mnapoteza muda bure. Tutafute Roho Mtakatifu. Unajua kitu unachokiongea nafikiri mnakifahamu na mnakiona. Haleluya. Yaani utapoteza nafasi ya Roho Mtakatifu kujiona. Kuna wengine wangepewa mamlaka ya kupiga pasi sura zao. Haleluya. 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 Unahitaji kumpa nafasi Roho Mtakatifu ayabadilishe maisha yako, ayaongoze maisha yako, ayabadilishe maisha yako. Kuna maisha unahitaji kuyaishi bila Roho kupata nafasi ni vigumu sana. Bila Roho kupata nafasi ni shida sana. Wewe pale ulipo, kuna sheria wenda inasumbua.
Maisha yako. Kuna kiapo kimefanyika. Ili kiapo hiki kiachie maisha yako. Mpe yule Roho nafasi. Akishapata nafasi atakuongoza na atakufikisha kwa yale yote unayoyahitaji. Wokovu umekuwa ni shida. Vijana wamekuwa na shida na uoga wa kumshuhudia Mungu. Angalia watu wengine wanavyofanya matangazo ya vitu vyao. Angalia kijana aanze kumsifia mtu mmoja wa ovyo ovyo, atamsifia. Haleluya. Haleluya. Nashindwa hata kuongea vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi ninapokuwa nazungumzia mambo ya kimungu sitaki kumuongelea shetani. Nikimuongelea namtangaza katikati, namuongelea Mungu, ukuu wa Mungu. Tunapozidi kuongelea ndipo tunampa nafasi hiyo Roho Mtakatifu. Imani si huja kwa kusikia. Tunatakiwa kupoteza elimu ya shetani. Kupoteza elimu ya shetani ni kuifuta isisikike ndani ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya.